Mr Blue, TID. Khalid Mohamed, TID Mnyama, ndiye aliyempora Blue Wema Sepetu wake. Blue anadai kuwa hilo wala halikuwahi kumuumiza licha ya kujua ukweli huo. Alisema hata kipindi Wema yupo na TID bado aliendelea kuchepuka hapa na pale na penzi lao la kisela. TID na Blue walikuja kufanya wimbo wa pamoja Ulinikataa, ambao kipindi unatoka wengi waliokuwa wakifahamu uhusiano wao walihisi umezungumzia love triangle yao, lakini anadai lilikuwa ni wazo tu.
Nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali we. Nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali we. Nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali.
Steven Kanumba. Steven Kanumba ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza ambaye kwa mujibu wa Wema ndiye alizama naye kimahaba zaidi. Kwenye mahojiano na jarida la Mzuka la mwaka 2013, Wema alisimulia jinsi alivyokutana na Kanumba.
Nakumbuka nilipokutana na marehemu nilikuwa niko na dada yangu. Mimi nilikuwa nakaa na dada yangu kwa sababu once nilishawahi kuishi na mama yangu, and then from there, unajua, baada ya kuingia kwenye nini na nini nikawa busy. Dada yangu mimi kaolewa, lakini kwa dada yangu nilikuwa nahisi kama pako free zaidi, kwamba mama ukirudi umetoka wapi sijui nini na nini hivyo, alikuwa haelewi. So ikabidi tu nianze kuishi na dada yangu. Kwa hiyo dada yangu akawa ananielewa kwa sababu hayupo sana protective kama mama. Siku hiyo tunabadilisha sitting arrangement ya pale nyumbani kwa dada yangu, tukawa tunatafuta carpet like different furnitures. So tukawa tumeenda hapa, kulikuwa na hili duka kubwa hivi la Mwanamboka, kulikuwa kuna furniture center Pentagon. So tukawa tumeenda pale, wakati tunaenda tulimkuta Kanumba ako nje, wameweka makamera yao nini, wana shoot Lost Twins. So sisi tumeingia tunaona tu makamera, tumepaki gari, tumeingia ndani tunaangalia furniture. Akatokea Maya, tukasalimiana, akaniambia jamani nakupenda, na mimi nikamwambia na mimi napenda unavyoigiza nini na nini. Tukatoka nje tukakutana tena na Maya, akaniambia jamani jamani, kama unaweza pita kidogo tu, hata uonekane, hata usalimie. Nikamwambia siwezi kwa sababu nipo kwenye mkataba, akina Nkwashimu wataniua wakiniona nimefanya kazi au nimetokea kwenye nini bila kuwa consult. So akaniambia basi sawa, tuachie namba yako. Wakati ananiambia tuachie namba yako, Kanumba huyo anapita. Kaka kaka, ngoja, umemwona Wema? Aliniringia sana. Mambo, nikamwambia fresh, vipi? Safi, nikamwambia poa. Kaka basi chukua namba yake ya simu, tunaweza baadaye like tunaweza tukamtumia kwenye movies. Kanumba akamwambia achukue simu yake ndani. Basi nikamwangalia mimi mwenyewe, basi ndo ninamuona mara ya kwanza Kanumba, kwa sababu nimeangalia sana michezo yao. Basi so baada ya hapo akaleta akachukua namba yangu akanibip, nikamsave. Basi mi nikaondoka zangu. Sijafika mbali naona namba inanipigia ambayo nimeisave vile vile, Steven Kanumba. Nikapokea, hello, akaniambia vipi? Safi, Kanumba hapa. Nikamwambia namba yako nimeisave. Haya basi sawa. Basi baadaye nikamwambia poa. Mara like jioni jioni hivi akaanza kunitext, mambo safi, vipi, uko wapi? Basi kila siku tukawa tumejengeana tabia ya kutextiana kila siku, tunaendelea for one week tuna text, mara yeye ataniuliza umekula nini, mara sijui nini. Obvious kwa mwanamke unakuwa tu unajua kwamba mwanaume akiwa ana interest na wewe. Kidogo tukaanza kuulizana, una boyfriend, una girlfriend, sijui nini hivyo. Akaniambia mimi nipo kambini la Mada, akanielekeza nikafika. Basi nimefika siku hiyo tumekaa pale garden, akaniambia ananipenda na nini hivyo. Kipindi hicho nilikuwa sina boyfriend, nilikuwa very very single. So nikamdanganya nikamwambia mimi na boyfriend wangu sijui nini. Akaniambia naomba tu just like nifikirie basi. Nakumbuka tulivyokuwa tunaondoka ndo tukakiss. It was our first kiss. Basi nikaondoka, akaniambia unaweza kurudi tena? Nikamwambia siwezi. Akaniambia please please please, naomba usirudi tena, naomba. Akaniambia please please, naomba urudi tena unikiss. Nikamwambia sawa. Nikarudi tena, akaniambia I love you, love you too. Mapenzi yakaanza.
Basi kwenye mapenzi yetu ndo akaniambia like nataka kuact movies na wewe. Nikamwambia mimi siwezi kuact. Akaniambia mimi nahisi unaweza kuact, hujajua tu. Nikamwambia sijawahi kufikiria kuact. Akaniambia unaweza kulia? Nikamwambia nilie, nina sababu gani ya kulia? Akaniambia basi kama huwezi kulia tutakumenyea vitunguu, vitunguu ukimenya si unalia? Basi tutakuwa tunakumenyea vitunguu. Akaniambia niende kuonana na bosi wake. Nilivyofika tu ofisini nikaonana na Mtitu Game. Akanipa script, akaniambia nikasome kama story. Akaniambia wakati unasoma uwe unasoma sana, concentrate kwenye Dina. Basi vile tukiwa tukikutana tunafanya mazoezi nini, akaniambia sawa, basi wewe you are ready to shoot. Nilivyoshoot movie yangu ya kwanza, huwezi amini, I just felt. Yani kwanza niliona iko very easy. Kwa wengine wanaona it's hard, unajua. Baada ya hapo ndo nilikuwa tayari nimetoa taji. I had to go back to school. Nikasafiri nikaelekea Malaysia kufanya kozi yangu ya mwaka ya international business. Wakati niko Malaysia nikatumia movie yangu ya Point of No Return. Tumekaa tunaangalia na marafiki zangu, nikaona kwamba kumbe it's nice, it's fun. Nikampigia simu, narudi for likizo soon, naomba uniandalie script, nataka ni shoot movie nyingine. Nimerudi kweli ndo tukashoot Red Valentine, Family Tears, White Maria, yani tukashoot movie nyingi hivi. So from there nikawa nimeshajikuta katika movie. So that's why I keep saying kwamba without him nisingejua.
Chaz Baba. Kwa mujibu wa Wema, Chaz Baba ndiye mwanaume wake wa pekee aliyewahi kuwa naye ambaye hakuwa na mambo ya Kiswahili. Kwenye mahojiano na You Hold Your Clouds FM, Wema alimwelezea Chaz Baba.
Chaz Baba alikuwa ni mshikaji wangu. Naweza kusema ndo boyfriend pekee asiye na mambo ya Kiswahili. Tulizinguana tukafikia point tukasaidiana, ameoa nikamtolea mchango. Nimeenda kwenye harusi yake, sio tatizo. Mimi na Chaz Baba tulikuwa tunapendana na baada ya kufikia point ya kuachana tukaachana. Tukawa hatuongei for some time. Mwisho wa siku baada ya kila mmoja kukaa kwake tukawa tunazungumza. Sio kama watu wengine tukigombana tunatafuta mabifu hatusemeshani.
Diamond Platnumz. Uhusiano wa Diamond na Wema ni wa kihistoria na kwa kiasi kikubwa ndio ulikuwa chachu kwa wote kuwa maarufu kama walivyo leo. Lakini ni wapi na lini Diamond na Wema walikutana? Kwenye mahojiano na jarida la Mzuka, Wema alisimulia.
Mimi na Diamond tuliwahi kukutana mara moja tu Billicanas na hatukuwahi kusalimiana kabla ya kuanza uhusiano, lakini tulikuwa tunaangaliana sana. So nakumbuka alikuwa yupo smoking room, kwa hiyo tukawa tumepeana migongo. Nilikuwa na rafiki zangu wawili, nikamuona akaniona, yeye alikuwa na rafiki zake. Hatujasalimiana, hatujafanya chochote. Mimi nimechukua vinywaji tukatoka nje na marafiki zangu. Tumesimama hapo nje, nikawa naambiwa yule ndio ameimba Kamwambie. Kipindi hicho nilikuwa namuona wa ajabu sana, ila tu alijiseksisha kiasi fulani. Kipindi hicho mimi nilikuwa natoka na Chaz Baba, so nakumbuka hiyo ndo ilikuwa the first and last day tumeonana. Mimi nikasafiri nikaenda Marekani. Nilipofika kipindi hicho Kamwambie ndo ilikuwa hot na Mbagala ndo kairelease. Dada zangu walikuwa wanampenda sana Diamond, yani just from the songs. Dada yangu wa kwanza na miaka 14 yupo Marekani na hajawahi kurudi Bongo toka aondoke. Kwa hiyo alikuwa anaona Bongo inafanya vizuri sana hivi. Akaniuliza kama tuna urafiki na Diamond, nikasema sio sana, tunajuana tu. Akaniambia nimwambie aende Marekani kufanya show, sababu kila party tuliokuwa tunaenda lazima watapiga Kamwambie, halafu kila mtu anaipenda. So watu wakaanza kuniambia like, hebu find contact naye, huku kuna mapromota aje kufanya show, na kipindi hicho profesa ndio alikuwa amekuja. Nikamwambia basi sawa, mimi nitamtafuta. Nikamwambia Darema Resia nitafutie contact zake. So siku moja nikaona ana plan kwenda kufanya show London. Nikamclick Diamond Platnumz, nikamtext nikamwambia, hey, mambo vipi, mzima, upo London? Akaniambia no mami, sipo London, sijui ni nini. Nikamwambia anyways, Wema hapa, nipo Marekani, alafu it's happened, una fans wengi. Akaniambia basi sawa, acha nimalize issue ya London alafu nitakwambia. Basi tukajenga tu mazoea, tukawa tunachat nini, yani ikawa yeye anaingia Facebook kuchat na mimi naingia kuchat naye, washikaji tu yani.
Ananiambia bado uko na Chaz na nini? Nikamwambia yeah, nipo na Chaz. Sasa ilikuwa ni kama mwezi wa 8 wa 9 kama sikosei. Mimi wakati nipo Marekani nilikuwa naambiwa sana news kuhusu Chaz. Mara Chaz sijui yupo na mwanamke gani. Hiyo hiyo Facebook watu wananitumia mpaka picha. Nikimuuliza anakataa. Sasa mimi nakumbuka dada yangu alikuwa anampenda sana Chaz. So siku ya siku amekutana naye yupo sijui na mwanamke gani. Aliponiambia nikasema basi. So nikajikuta namuelezea matatizo Diamond. Siku niliyoamua kabisa mimi ni Chaz Adan, nikamwambia mimi siwezi. So tukawa tunawasiliana na Nasib hivyo. Siku moja tukanuniana. Alikuwa amealikwa Ikulu, alafu nikawa na mtext hajibu. Nikimpigia simu hapokei. Akaja akatoka akanipigia simu nikawa sijibu. Akanitumia message, baby I'm sorry, wewe ndio faraja yangu sijui nini, I love you. Sikuona kitu kingine chochote, nikaona tu hiyo. Basi nami nikamjibu sawa, nimekusamehe lakini sijakusamehe sana, nimekusamehe kidogo. Akaniambia niambie kitu kizuri, na mimi nikamwambia I love you. Basi akaniambia mwenzio nakupenda, nachanganyikiwa. Basi ndo mapenzi yakaanza hapo. So niliporudi kutoka Marekani, mimi na Nasibu tukaanza kuishi pamoja.
Wema pia alikuwa na mchango mkubwa katika kumfundisha Diamond Kiingereza, kipindi ambacho kilikuwa mtihani mkubwa kwake.
Yes, Nasib alikuwa hajui Kiingereza, alikuwa anajua cha juujuu. Ila mimi na Nasib tumekaa pamoja mwaka mzima kama mke na mume. So mimi nilivyo kidogo nimetupia Kiingereza. Kwa hiyo ilikuwa inampa tabu kwenye the first 2 months. Kwa hiyo most of the times nikawa naongea naye Kiingereza. Lakini he is smart. Nasib is very smart. Yaani akiwa haelewi kitu, hivi baby, hapa kwenye has na have unafanya nini? Hapa natumia tense gani? Niweke ing, niweke nini? Mwisho wa siku nikajikuta like tunatumia most of the time kufundishana. Akisema kitu ambacho sicho, namwambia usije ukarudia tena kusema hivyo mbele za watu, watakucheka. So akajikuta tu anaweza.
Pamoja na kupendana sana, uhusiano wao ulikuwa na migogoro mingi na walikuwa na historia ya kuachana na kurudiana. Kwa nini waliachana? Kwenye mahojiano na jarida la Mzuka, Wema alisema kuachana kwao mara ya kwanza ni kutokana na Diamond kumsaliti na Jokate.
Mimi na Nasib tuliachana baada ya yeye kunicheat na Jokate. Nilikuwa sijui in maisha yangu yote tangia nimeanza mapenzi na Nasib, naweza kusema kuwa sikuwahi kuwa unfaithful. I used to be very faithful to him na tulikuwa tunapendana sana. With Nasib nilikuwa nimesharidhika na maisha ambayo niko nayo, na hata kama yalikuwa not good whatever, lakini tayari nilikuwa nipo satisfied with me and him, nilikuwa tayari nimesharidhika naye. Nadhani pia ina cost mwanaume akishajua kwamba anakutawala in one way or another. So labda ni shetani au ni ibilisi alimuingilia baada ya kutaka kuanza kushoot video ya mawazo, ndo rumors zilianza. Nikawa siamini kwanza. Siku moja ndo nikapigiwa simu na rafiki yangu anafanya kazi Pikolo, akaniambia Diamond yuko hapa na Jokate na wana kiss. Nilitoka nikachukua taxi nikaenda mpaka Pikolo. Kitu cha kwanza niliona gari yake. Nilivyofika nikakuta sijui wamewekeana miguu. Nilivyofika pale nikawasalimia, wakawa wako kimya na nimeona ile kitu nikawaaga, nikaondoka zangu. Nikalia. Amerudi wakati huo bado tunaishi pamoja, akanikuta napanga nguo. Hakutaka kuongea, sikutaka kuongea, tukachuniana. Sikulala mimi na Nasib kitandani for 1 week. Anaiona ile hali lakini hataki kuanza. Nikachoka, nikaja tu siku nimepanga nguo zangu nikaenda kwa dada yangu, ndo ikawa kimoja. Basi mimi nikamwacha akaendelea na maisha yake na mimi nikaendelea na maisha yangu.
Uhusiano wa Diamond na Wema haukuishia hapo. Walikuja kurudiana tena hadi mwaka 2014, waliongozana pamoja kwenye tuzo za MTV Mama zilizofanyika mjini Durban, Afrika Kusini. Wawili hao wakaja kuachana tena na Louis Munana. Idris Sultani ni mwanaume mwingine aliyekuwa kwenye maisha ya Wema Sepetu na ambaye Kalisa. Na sasa Wema Sepetu ameamua kuyaweka mahusiano yake chini ya kapeti. Ni mwanaume gani star atakayechukua nafasi ya 10 na kuwa mpenzi wake? Muda utaongea.